Taarifa ya Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi katika Ikulu ya Zanzibar, Dr. Abdulrahman Mzee, ikitoa taarifa ya uteuzi wa Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar.
Na nilimwomba Rais tuzungumze matatizo ya Zanzibar, kwa sababu yeye na vile anavyokuwa yeye ndio mkuu wa nchi, yeye ndio mkuu wa jamhuri.
Hii ni kufuatia chama hiko kukubali kushiriki katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kama katiba ya Zanzibar inavyotaka, ikibadili msimamo wa awali wa kutotambua uchaguzi uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu.
Lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, maslahi ya Wazanzibari, maslahi ya Tanzania na maslahi ya chama chetu.
Katika mitandao ya kijamii ni moja ya maeneo kulikoibuka mijadala baada ya hatua hii ya chama cha ACT Wazalendo. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, Abdul Karim Atiki, ambaye ameeleza kuwa katika siasa hatua kama hizi ili zichukuliwe ni lazima hesabu zifanywe kuhusu mustakabali wa chama cha siasa.
Wanasema usimsusie nyani shamba la mahindi. Kwa hiyo wanapokwama kwenye serikali, na bila shaka yale ambayo walikuwa wakiyapinga na wakiona hayasikilizwi, bila shaka wakiwa ndani ya serikali wanaweza wakawa na nafasi zaidi ya kusikilizwa. Ni jambo lenye afya kwa siasa za Zanzibar.
Atiki anasema hakuna uadui wa kudumu katika siasa, bali ni maslahi ya kudumu ndiyo yanayotazamwa. Kwa muktadha huu, nimemuuliza kama kinachoendelea ndani ya Chadema kwa Tanzania bara kinaweza kubadilika.
Nia ni kuwa katika chama mnakubaliana kitu kimoja na mnaona kama jambo linaweza kuwa na afya. Kama baraza kuu la uongozi la Chadema litaona kwamba ni vema wakashiriki, watashiriki, na hayo yote yaliyopita yatabaki kuwa historia, kwa sababu kwa wanasiasa hakuna uadui wa kudumu, kuna maslahi tu ya kudumu. Hakuna urafiki wala uadui wa kudumu katika siasa, bali maslahi ya kudumu.
Ni mwezi na wiki chache zimepita tangu Tanzania kufanya uchaguzi mkuu ambapo ilishuhudiwa vyama vya upinzani vikishindwa pakubwa na kueleza uwepo wa vitendo vya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi na baadaye kutangaza kutoutambua kabisa. Wachambuzi wa siasa wanaeleza kuwa pengine huu ndio mwanzo wa safari ya maridhiano ya kisiasa hapa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.